This country has been held hostage by politics of personality and people who run the politics of our nation by betrayal and deceit. That is what has held back Kenya. Because if a leader can deceive fellow leaders, tell me what they will do with ordinary citizens. See, ordinary citizens are a big risk, you know? So ndio tunasema kama hawa viongozi, na wacha nirudie kwa Kiswahili niseme hivi, taifa letu la Kenya limetekwa nyara na siasa ya personalities, na hawa mapersonalities wameendesha siasa yao kwa utapeli wa kisiasa. Walitapeli watu wa NASA, NASA ikasambaratika. Wakakuja wakatapeli sisi katika Jubilee, Big Four ikapotea, chama ya Jubilee ikasambaratika. Ndio hiyo wameenda huko kwa kuzimia, wametapeli wengine huko kwa kuzimia. Kina Alfred Mutua wakatoka. Juzi wametapeli hata Kalonzo. Sasa Kalonzo nasikia amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe. Sasa hawa matapeli, ndio sababu hiyo lazima tufanye bidii jameni. Tufanye bidii juu chini, tarehe 9 mwezi wa 8 tuokoe taifa letu kutoka hawa matapeli. Kwa sababu kama wanaweza kutapeli viongozi wenzao wa Kenya watawahangaisha, and we must stop them. Ama mnasemaje watu wa?